Inawapa nafasi watu wowote wale. Kwa hivyo namna ambavyo mtu ataitumia hii nafasi vizuri, kujitahidi ikafika mahala ni mimi na yeye tunaweza kufight, kwa sababu ngumi sio zangu wala sio zake. Hii ni kazi, hii ni biashara, ndio maana imetukutanisha na Net Vibe hapa. Ina maana na yeye akiwa bora baadaye anaweza kuwa na makubaliano moja kwa moja na wao, kwa sababu ndio biashara kwa wakati huo. Kwa hivyo yoyote tu anakaribishwa, hii haina mwenyewe.
Kwa hata Mandonga pia anakaribishwa.
Yoyote tu, hata wewe ukiamua kupigana unaweza.
Yoyote anakaribishwa. Na swali la pili, nimepewa nafasi ya kuweka maswali matatu. Sasa tunakuja kwenye swali la pili. Karibu.
Sawa. Mwakinyo, naomba nielekeze swali langu kwako. Wapenzi wa boxing na baadhi ya Watanzania nafikiri walifurahishwa na step ambayo ulipiga kwenda kufanya mazoezi Uingereza, lakini ikiaminika kama umehamishia makazi kule kwa ajili ya kujiendeleza katika mchezo wa boxing. Umerejea nyumbani moja kwa moja ama ni kwa sababu ya boxing tour then utarejea kule na utaratibu utakuwa ule ule?
Nayo nafasi ya kurudi Marekani mara zozote ninazozitaka mimi, lakini ni kwa sababu watu kutaka ubaki Marekani, hiyo ni ndoto yake huyo ambaye anafikiria, lakini mimi ndoto yangu ilikuwa ni kujifunza kwa upana, kuelewa boxing, sheria za boxing za Marekani na machampioni wao wana train vipi kuingia katika mashindano makubwa na training yetu ya Tanzania ikoje, ili nikachukue mawazo ya kule nilete huku, watu wa huku wawe bora zaidi au wawe sawa na kule, kwa sababu moja ya kitu ambacho kinatufanya tunapoteza sana nje ni kwa sababu ya uhaba wa mazoezi. Maboksa wetu huku wengi hawafanyi hata mazoezi ya gym, wanaogopa kuamini kwamba vyuma ni vya watu tu wanaotakiwa kuwa mabouncer. Lakini karibia asilimia 95 kidunia ya maboksa wote wakubwa, ukitoa mazoezi ya boxing lazima waingie gym. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa kuwaelimisha wachezaji wetu ili wawe viwango sawa na wakule, kwa sababu kuna watu ni bora zaidi lakini wanapoteza kwa sababu wanazidiwa uwezo na ufiti wa wachezaji. Kwa hiyo ninayo nafasi ya kusafiri mara nyingi na ninayo nafasi ya kutoa elimu mara nyingi kwa watu ambao wako nyuma yangu.
Asante Champez. Swali la mwisho kwa waandishi kama lipo. Kama halipo alisubiri kwanza tutoe swali lingine bwana. Vipi?
Hamna.
Swali la mwisho lipo kwa Ali. Sawa. Tumalizie hapa.
Sawa. Hasani, wakati yuko Uingereza na baada ya kupoteza ile pambano, Haji Manara alitoa alirekodi voice kwa kuataki. Ulijibu, lakini watu wanataka kufahamu iliishiaje baada ya kurejea Tanzania, ama mlimalizana na kaka yako, kwa sababu ulisema ana nafasi kubwa kwenye jamii, hali kadhalika na wewe una nafasi kubwa kwenye jamii, Watanzania wanataka kufahamu iliishiaje kati ya Mwakinyo na Haji Manara.
Kitu pekee ambacho naweza kusema ni akaunti yangu ya Instagram haijahakiwa, haijaibiwa. Kwa hiyo ambacho nilimjibu Haji kilitokana na mimi mwenyewe na yale ndio niliyomaanisha kwake. Sina comment yoyote ya kuongezea baada ya pale. Nafikiri nilifunga tu chapter yangu kuendelea na maisha mengine.
Asante Champez, na bila shaka Watanzania.